Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulielekeza kwamba leo inabidi tukutane watumishi wote ambao tumepata bahati ya kupata ajira serikalini, na tunakutana hapa kwa ajili ya dhumuni kuu moja. Sisi sote ni Watanzania, na kwa bahati nzuri tumepata neema kutoka kwa Mungu, tumepata ajira ya kuwatumikia Watanzania wenzetu. Lakini imepita miaka mingi tokea watumishi hawa waweze kupata nyongeza katika mishahara yao. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, vile vile posho za kufanya kazi mbalimbali, posho za safari zimekuwa katika kiwango hicho ambacho tunacho kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tukaona ni busara, kwa kupitia mawazo ya mkuu wa mkoa, akasema ni busara tukutanike hapa kwa dhumuni moja kuu, na dhumuni hilo ni kwa ajili ya kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya kwa watumishi wote. Kwa mara nyingine tena tushangilie na kupiga vigelegele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanasema mengi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa adhimu anayoifanya ya kuongoza nchi yetu. Kama kuna ambao hawayaoni haya, lakini Afrika inajua na dunia inajua. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Afrika inajua kwa sababu taasisi kubwa ya kifedha, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, wamemtambua na kumpa tuzo kwa mchango wake kwa kuendeleza miundombinu. Lakini rais wetu katika jarida la Forbes ni miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Sasa inawezekana tukaongea kwa kubezabeza, lakini watu haya ya msingi hatuyaoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitarejea walioyasema wenzangu, lakini mimi naona mama anaupiga mwingi sana kwenye kutekeleza miradi ya kimkakati, ujenzi wa SGR, ujenzi wa uwanja wa ndege wa airport. Nimetembelea juzi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kule imeanza, ujenzi wa barabara ya mzunguko hapa Dodoma, lakini kipekee sana ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili, bilioni 300 zinajenga pale, kazi inaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu nyongeza ya mishahara, Mheshimiwa Rais, nadhani tuna deni moja, orodha mawili. La kwanza ni utumishi wa kutukuka ambao wamesema watangulizi wangu, lakini mimi langu la kubwa zaidi nataka nitoe hamasa watumishi wenzangu, kila mmoja aweke dhamira, pengine baada ya miaka miwili au mitatu, maana ya kuboreshewa maslahi haya yawe ni nini katika maendeleo yetu mmoja mmoja, yawe ni nini katika mchango wetu kwenye taifa letu.
Na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo toka amekabidhiwa nchi hii anavyoweza kuchanganya mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Moja, akiimarisha miundombinu kwa spidi kubwa, lakini cha pili kuboresha maslahi ya watumishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikiwa kama CEO wa jiji la Dodoma ninaona sura na kasi ya utendaji ilivyobadilika immediately baada ya kusikia kuna tangazo la nyongeza ya mshahara. Watumishi unaona sasa wanafanya kazi kwa speed. Ukienda kwenye kata unawakuta, ukienda kwenye mitaa unawakuta, wanasimamia miradi ya maendeleo kwa kasi kubwa. Hii ina tafsiri kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nichomekee pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwenye upande wa Machinga Complex. Jiji la Dodoma lilitoa bilioni 4.9. Kwa maana gani? Tutengeneze sehemu ambayo itasaidia vijana wanaohangaika kupata senta ya kuzalishia ajira. Moja ya jukumu kubwa la jiji la Dodoma ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza ajira mpya, wasisubiri za serikali tu. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo infrastructure, lakini Mheshimiwa Rais alichotufanyia jiji la Dodoma ametuongezea bilioni 2.5 kukamilisha mradi ule. Maana yake sasa kuanzia mwezi wa 6 muda wowote Dodoma itakuwa na sehemu yenye senta kubwa kuliko zote Afrika Mashariki ambayo inawakusanya wafanyabiashara wadogo wadogo wakifanya kazi kwa pamoja.
Lakini kwangu moja, kwa sababu hili tukio ni mbashara, maana yake tumejikomiti sisi watu wa Dodoma kwa nchi nzima kwamba wananchi wa Tanzania watakapokuja kufanya shughuli zao hapa, tutawapa utumishi uliotukuka, na wala tusione kuwa sisi ni watumishi kama sehemu nyingine. Nafasi tulionayo kiutawala ni kubwa zaidi. Nisiseme mengi sana hapa, mkuu wa mkoa, kwamba mishahara kwa maana ya kutoa mkopo, kwa maana ya kutoa matumizi ya kila siku, kwa maana ya kuhesabika katika pension, ndio upana wa hili ongezeko la mishahara lililopo. Posho kwa maana ya kutatua matatizo madogo madogo nje ya kituo na muda wa ziada, hili ni swala ambalo lina umuhimu wa pekee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiorodhesha mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya hapa nchini, muda haututoshi, lakini kuna posho fulani imejificha. Wakati posho za safari, posho za kujikimu na kadhalika hazihesabiwi katika pension, kuna aina fulani ya posho yenyewe inahesabika katika pension, inahesabika katika mikopo, ni posho ya sisi madiwani. Kwa hiyo naamini utakapokuwa unatoa mrejesho kwa Mheshimiwa Rais utasema miongoni mwa viongozi ambao tunao kisiasa wapo wengine ambao posho si kama posho ya kawaida, wao posho inahesabika katika mikopo. Na najua mkuu wa mkoa, idadi kubwa ya watu hapa wameshafanya calculation, inapokuja Januari ataenda kufanya top up kiasi gani. Hili liko wazi, hili liko wazi. Lakini kwa kumalizia, mkuu wa mkoa, kwa maana hii pana, basi hata wananchi wetu wa Dodoma watafaidi kwa sababu hizi fedha kwa kiasi kikubwa tutazitumia kwa kupata huduma kwa wananchi wetu hapa. Mungu ibariki sana Afrika. Asante kwa kunisikiliza.
Wote ni washukuru waliozungumza. Tuliona tukutane hapa kwa ajili ya kucompliment kazi kubwa nzuri na ya kutilia mfano aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Na sisi wote kama watumishi wa umma kwenye mkoa wa Dodoma tukaona tukutane kwa pamoja tubebe commitment. Siku ile Mheshimiwa Rais pale alizungumza akasema, jamani, kwa kweli mishahara sawa, lakini sijaona wanaoniahidi kwamba wanao wajibu. Hatuna namna ya kuacha kumshukuru Rais, na hasa wale watumishi wa muda mrefu ambao wanafika mwisho wa utumishi wao, anajua faida ya nyongeza ile ya tubebe morali hii. Na haya mambo nimekuwa nikiyazungumza sana kwamba Mheshimiwa Rais alipozungumza haya mazuri, sisi wote tulikuwepo hapa Dodoma, wote tulikuwepo, ametuhutubia sisi kwa niaba ya Watanzania. Tubebe hii morali moyoni. Karne ya 21 kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, utumishi unaendana na ubunifu. Ni lazima ucompliment innovation, creativity kwenye akili yako uweze kuleta matokeo ya tofauti. Pongezi kwa Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa kupata tuzo na taasisi nyingi sana zimetambua. Na wakati wote nasema unapoona jambo huku juu, Mheshimiwa Rais anatajwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi duniani. Kwa watumishi wa umma, hii commitment tuweze kuibeba. Nachoweza kusema kama kiongozi wa mkoa na kwa niaba ya wenzangu wote, tunachomwahidi Rais, tutadedicate haya yote kwenye matokeo ya kazi. Wakati wote nimewaambia watumishi, na hapa nazungumza mbele yenu, Mheshimiwa Rais amefanya vya kwake vingi. Kila mmoja ajiulize, tukikutana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa madawati sawa, madarasa sawa, kituo cha afya sawa, maji sawa, TARURA sawa, kila kitu sawa. Sasa Mafuru, mkurugenzi wa jiji, yeye ana utofauti. Ataambia Mheshimiwa Rais tunakushukuru, lakini Mheshimiwa Rais tunakushukuru sisi kwenye 60% jiji la Dodoma tumetoa bilioni 4.9 kujenga soko. Mheshimiwa Rais ukatuongezea bilioni 2.5 kujenga soko. Hizo ni shukrani ambazo zinafanana na mtu ambaye kweli Rais amekupa commitment. Kwa nategemea hata kwenye halmashauri Tumebuni vitu gani ambavyo hata rais akija mnapo compliment unasema Mheshimiwa Rais, lakini na sisi watumishi wako hapa kwenye saving yetu 40% ya halmashauri hiki tumefanya. Kwa niaba ya watumishi wote wa mkoa wa Dodoma, naomba niahidi kwamba tutadedicate 23% ya nyongeza mshahara, tutadedicate nyongeza ya posho, tutadedicate kikokotoo kwa sisi watumishi wa mkoa wa Dodoma kumreward rais kazi zenye matokeo. Tuta compliment matokeo na rais atatembea kifua mbele akiamini kwamba nyumbani kwake Dodoma ni mahala salama, na watumishi wa Dodoma tunatoa mfano na taswira sahihi ya utumishi wa umma wenye matokeo, na watu waje kujifunza hapa kwa kazi nzuri na mienendo mizuri ya watumishi wetu wa mkoa.